Kuwahi kutembea dakika chini hata siku moja. Tembea kama Yesu. Yeye ndio icon yetu. Jamani, Bwana asifiwe. Twende mchungaji, soma hapo.
Ya kitabu cha Waefeso kuanzia ule mstari wa 15.
4:14, 4:14 na 15.
Amen. 4:14, 15 inasema, ili tusiwe tena watoto wachanga.
Sikiliza, unatakiwa kuelewa kwamba Mungu amekuokoa, jimimine kwake. Jimimine kwake mzima mzima ili usiwe tena nini? Tuendelee sasa.
Anasema ili tusiwe tena watoto wachanga tukitupwa huku na huku na kuchukuliwa na kila upepo wa elimu, kwa hila ya watu, kwa ujanja, tukizifuata njia za udanganyifu. Lakini tuishike kweli katika upendo na kukua hata tumfikie yeye katika yote, yeye aliye kichwa, Kristo.
Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Unatakiwa kuelewa unapookolewa Mungu amekupa nafasi ya wewe kuwa kiumbe kipya. Ya kale yaliyoitwa kwenye maisha yako, yaliyoshika maisha yako, yaliyozuia maisha yako, yaliyokamata haki yako, yaliyokamata uhuru wako, yaliyokamata ile ujasiri wako, yote yalikwisha kutupwa, yalikwisha kuzikwa. Ule msalaba ulimaliza kazi zote, madeni yako yote yalilipwa. Na kwa sababu hiyo, wito wa kujitoa mili yetu ni wito wa maisha mapya. Kama unaandika, andika hiyo, sio unasubiri nikwambie andika. Ni wito wa maisha mapya, kwa sababu aliyeokoka ni kiumbe kipya. Ni wito wa maisha mapya. Wewe sio mtoto tena, unayo Biblia, unaye Roho Mtakatifu, unaye Mungu Baba ndani yako, unaye Mungu Mwana ndani yako. Unahitaji kuimitate, unahitaji kuishi uhalisi wa wokovu wako, unahitaji kuishi vile Mungu anavyotaka uishi, unahitaji kuishi vile Bwana anataka utembee, unahitaji kwenda kama ambavyo Roho Mungu anakusaidia kuona, anakusaidia kutembea, anakusaidia kujifunza. Yeye ni Bwana, amejaa fundisho, anasema mimi ni Bwana Mungu mkombozi wako, mtakatifu wa Israeli, nikufundishaye ili upate faida. Faida yako ipo kumruhusu Roho awe mwalimu wako, awe kiongozi wako, awe nia anayeamua maisha yako yaweje. Wito kujitoa miili yetu kama dhabihu iliyo hai safi ya kumpendeza Bwana ni wito wa kuishi maisha mapya. Haleluya, haleluya. Ni wito wa kuishi upya wako, ni wito wa kuishi upya wako. Jamani, Bwana asifiwe. Neno la Mungu linaweka wazi sana, mtu aliyezaliwa mara ya pili anakuwa mpya. Wakorintho wangapi ile? 5:17 wa pili. 5:17. Tazama, imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Unapokuwa kiumbe kipya, Biblia inasema ya kale yanapita, yanakuwa mambo mapya. Yanapokuwa mambo mapya, maana yake unaanza kuishi kama mpya, kuongea kama mpya, kusikia kama mpya, kuona kama mpya, kutembea kama mpya, kushika kama mpya. Kama mimi nasema amina. Hauishi ovyo ovyo tu. Wewe ni kiumbe cha Bwana. Jitoe kwake, jidhabihu kwake, jiachilie kwake, mruhusu akutawale. Jamani, amina. Yakobo 2:14-17 inasemaje? Namba 2, mtu mpya, wito wa kuitoa miili yetu kwa dhabihu. Namba 2, ni lazima tuone matokeo ya matunda ya kuzaliwa mara ya pili. Lazima, sio kitu option. Unajua, nisikilize nikwambie, kuna vitu ambavyo unataka vitokee Narudi tena, I go back again. Narudi tena, nilikwambia jana, nikakwambia leo, nataka nikwambie tena kabla mchungaji hajasoma hapa. Nataka nikwambie tena, nataka nikwambie tena, nataka nikwambie tena, nataka nikwambie tena, ili uelewe kwamba umaskini na kila kitu kiko chini ya mamlaka yako. Ukiamua unatoka, ukiamua unabaki, ukiamua unafanikiwa, usipoamua unabaki. Na ndio kitu ambacho kinaendelea hapo. Nimesema hivi, kabla hujaamua huwezi kujitoa. Kujitoa ni kutenda. Ukimwona mtu anafanya kitu fulani, ujue kuna nyuma yake kuna jambo linaitwa kujitoa. Sijui unanielewa? Alafu nikasema maamuzi ni chanzo cha matokeo. Tunataka kuona matokeo kule. Maamuzi ni chanzo cha matokeo. Maana yake nini? Matokeo chanzo chake, matokeo chanzo chake ni maamuzi. Mtu aliyeamua ataona matokeo. Naomba ushike hii eneo ndio limebeba mwaka wote wa maisha yako. Mwaka wote wa maisha yako. Alafu nikasema maamuzi ni hatima ya mtu. Maamuzi ni hatima yako. Hatima ya mtu, nyuma ya hatima ya mtu, ukiona vitu vinatokea, kuna mtu anakwenda, kuna mtu mambo yanaonekana, nyuma yake kuna kitu kinaitwa maamuzi. Alifanya maamuzi sahihi. Alafu nikasema maamuzi ni nguvu ya mtu. Maana yake nini? Nguvu ya mtu inajengwa kwenye maamuzi yake. Ili usione nguvu zangu, unatakiwa kwanza ugeuke uangalie niliamuaje. Jamani, amina. Alafu nikamaliza nikasema hata kama hujaamua, lazima matokeo ya kutokuamua yatakuwepo. Maana yake hata kutokuamua kuna matokeo. Jamani, Bwana asifiwe. Watu wa Mungu, Bwana asifiwe. Kwani tunaposema kwamba tuitoe miili yetu kwa dhabihu, tunataka kuona namba mbili, matunda, matokeo ya sisi kuwepo kwenye ndani ya Kristo Yesu, kuwa watoto wa Mungu tuliookolewa tukaingia ndani mwake. Lazima tuone kuna vitu vinatendeka, kuna vitu vinatokea, kuna matunda yanazaliwa, kuna matunda yanaliwa, kuna matunda yanatokea. Jamani, Bwana asifiwe. Twende kazi. Soma hapo mchungaji.
Katika kitabu cha Yakobo sura ya 2 mstari wa 14 17, Biblia inasema, ndugu zangu, yafaa nini mtu akisema ya kwamba anayo imani lakini hana matendo? Je, ile imani yaweza?
Matokeo yanathibitisha imani yako. Hebu saidie hii, saidia pale. Matokeo yanathibitisha kuamini kwako. Wewe ulipokuwa mwamini Yesu, ulisikia sauti yake, akasema na wewe, akakwambia kwa habari ambayo unatakiwa kuyafanya, ukamwamini. Chanzo cha wewe kuokoka ilikuwa ni kusikia, ukamwamini. Namba 2. Namba 3 ukatubu. Namba 4 ukageuzwa. Ili uone matokeo ya kugeuka kwako, lazima uelewe kwenye kugeuka, kwenye kuamini, kuna kitu kinaitwa imani. Ulijenga imani. Msingi ule wa imani ulioujenga kwa Kristo ulileta sababu ya wewe kuwa na tunda jema ndani yako. Na lile tunda jema ili liweze kutokea linazaliwa katika ile imani yako. Lakini imani haiwezi kubaki kwa imani isiyozaa. Imani lazima iwe na matokeo, kwa sababu imani inazaa. Imani, Biblia inasema imani chanzo chake ni kusikia, sawa. Lakini Biblia katika kitabu kile cha Warumi, amini cha Waebrania 11 inasemaje kuhusu imani? Inasemaje kuhusu imani? Imani ni kuwa na uhakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Bayana, what does it mean? Maana yake imani inaumba matokeo. Imani inatengeneza matunda. Imani inangoja matokeo. Na imani inapoumbika, kinachotakiwa kuthibitisha ile imani ni matokeo ya ile imani kuthibitika, kwa maana ya matunda ya imani yako. Sema amina hata kama hutaki. Nilikuwa nahubiri sehemu nyingine hapa, ungekuwa unanielewa sana. Sijui sasa tumeanza kuzoeana sana. Wako Hubiri Ilala watu wanaelewa, wanaelewa. Unamwangalia mtu mpaka unaona yes, huyu kashaelewa. Huyu kaelewa. Mwambie jirani yako, acha kumzoea mchungaji. Acha mazoea na mchungaji, utapoteza. Haleluya. Naomba malizie mchungaji.
Anasema, je, ile imani yaweza kumwokoa? Ikiwa ndugu mwanamume au ndugu mwanamke yu uchi na kupungukiwa na riziki, na mtu wa kwenu akawaambia, enendeni zenu kwa amani, mkaote moto na kushiba.
Sikiliza. Mkaote moto na kushiba, hajawapa kitu huyo.
Anasema, lakini asiwape mahitaji ya mwili, yafaa nini? Vivyo hivyo na imani,
Ndivyo imani ilivyo.
isipokuwa ina matendo,
Isipobeba matendo imekufa.
imekufa nafsini mwake.
Imekufa. Imekufa. Wewe umekuwa na imani, unapokea matendo wewe. Matunda ya imani yako yapo. Matunda, matokeo ya imani yako yapo. Punga mkono kama unanisikia namna hii. Punga mkono kila mmoja kama unanisikia. Nisikilize, nisikilize, hakuna kuhurumiana mwaka huu. Nikuulize, tulikuwa na mwaka wa kuweka ushahidi mezani. What do you have? What do you have? What do you have? Na umemalizaje huo mwaka? Na ulitafakari vipi? Na umeingiaje sasa 2022? Umeingiaje 2022? 2022 umeingiaje? Umekuwa ni mtu mwenye imani lakini imani isiyo na matokeo. Umekuwa ni mtu mwenye imani lakini imani isiyozaa. Nataka nikwambie hiyo sio imani, ni kifo. Rudia tena mchungaji, kuna watu hawajanielewa. Hiyo sio imani, narudia, hiyo sio imani. Imani lazima izae, imani lazima ilete matokeo, imani ina matunda, imani ina uzima, imani ina uzao, imani inaleta tokeo la matunda ya yale uliyoyaamini. Unatembeaje? Unatembeaje? Unapanga vitu kwa imani, unaishia kupanga kwa imani. Biblia yangu mimi inaniambia imani isiyozaa, isiyo na matokeo, hiyo sio imani. Na hata unabii unaotolewa hauna matokeo, huo sio unabii. Futa. Futa. Futa, sio unabii. Sio unabii. Sio unabii nakwambia. Kama unabii unakuja hauzai chochote, huo sio unabii, ila ni kelele, ila ni vurugu. Unabii wa Bwana una matokeo, unabii wa Bwana una uzao, unabii wa Bwana una matunda ya unabii lazima tuyaone. Lakini kumbuka kuna mambo manne nimekupa. Maamuzi yako ndio Mungu wako. Maana kabla hujaanza kustretch kuangalia what this word of God comes from, lazima uangalie who are you to God. Wewe ni nani mbele za Mungu? Na unatembeaje na Mungu? Na unaishije na Mungu? Na unaamuaje na Mungu? Na unafanyaje na Mungu? Na matendo yako yakoje na Mungu? Na unajidhabihu vipi kwa Mungu? Na unamsikiaje Mungu? Bwana asifiwe sana. Naomba nisomee tena mchungaji. Soma tena, nataka ni underline. Ndio maana nilikwambia wewe unabeba Biblia wakati mwingine.
Anasema kwenye mstari wa 14, ndugu zangu, yafaa nini mtu akisema ya kwamba
Yafaa nini mtu akisema ya kwamba anayo imani lakini hana matendo?
anayo imani lakini hana matendo? Je, ile imani yaweza kumwokoa?
Sikiliza, sikiliza. Je, ile imani inaweza kukuokoa ikiwa
Anasema ikiwa ndugu mwanamume au ndugu mwanamke yu uchi na kupungukiwa na riziki, na mtu wa kwenu akawaambia,
hana riziki? Akaja kwa ndugu akawaambia
anasema enendeni zenu kwa amani,
wale watu ambao wana shida, wakaambia nendeni zenu kwa amani, mkaote moto mshibe huko, lakini asitoe chochote cha ambacho Kinazaa matunda ya kutatua tatizo.
mkaote moto na kushiba, lakini asiwape mahitaji ya mwili, Anauliza yafaa nini?
Hiyo inafaaje sasa?
Vivyo hivyo na imani
Hivyo hivyo na imani isipozaa matunda, hakuna imani ndani ya nafsi yako, ni takataka.
isipokuwa na matendo imekufa nafsini mwake.
Imani sio na matunda ni takataka, haina maana yoyote kuwa na imani isiyozaa. Imani yako lazima itoe matunda na kusaidia kesho usipoteze muda. Sema amina. Huhitaji kupoteza muda. Sacrifice yourself to God. Let God come down because of you. Mwache Mungu ashuke mwenyewe akuonyeshe njia, akwambie bwanangu, gusa hapa, gusa hapa, gusa hapa, gusa hapa, gusa hapa, acha hapa, acha. Sauti ya Mungu ishuke yenyewe iongee na wewe. Sio unaanza mwaka unaanza tena kama kipofu, unaisha mwaka unaisha kama kipofu. Maisha yako yanakuwa yale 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 yale. Kiroho ukui, kimafunuo ukui, kiutumishi ukui, kiuchumi ukui, socialite ukui. Basi nasema itoeni miili yenu iwe dhabihu hai takatifu kwa Bwana, na hiyo ndiyo ibada ya imani. Sema amina kubwa. Sema amina na nyingine. Sema amina na nyingine. Kutoa mwili uwe dhabihu iliyo hai. Naomba uelewe. Kwanza kabla sijaongea hayo, acha nirudi nyuma kidogo. Wokovu hautokani na mwanadamu awaye yoyote. Naomba uelewe hiyo. Hakuna aliyekuokoa, ni Mungu. Mungu ndiye aliyekuokoa kwa bei ya thamani sana ambayo haijawahi kutokea na haitakayotokea. Alishamaliza kazi. Kwa sababu wokovu wa mwanadamu ni kipawa cha Mungu ambacho mtu hupokea kwa imani. Kipawa cha Mungu unachokipokea kwa imani. Upya wako unatengenezwa na kuzaliwa na kuumbwa kwa imani. Na kwa neema ya Mungu unakaribishwa sasa. Baada ya hicho kupokea kipawa, kwa neema ya Mungu unakaribishwa na Mungu kuishi nuruni mwa Bwana. Unakaribishwa kuishi nuruni mwa Bwana. Toa mwili wako uingie kwa Yesu, umo ni nuruni mwa Bwana. Unapojitoa kwa Bwana, unapojitoa kwa Kristo, unapojiingiza kwake, unaingia nuruni. Hakuna kitu kitakaa gizani kwa ajili ya maisha yako. Vyote vitakaa nuruni. Jamani, Bwana asifiwe. Na kwa neema ya Bwana mtu anatayarishiwa maisha mapya ya matendo mema. Sikiliza, wewe uhitaji kuendelea kung'ang'ana mwenyewe. Jiachilie kwake, jiachilie kwake, uwe wa kwake. Kuna mtu ananielewa? Uwe wa kwake. Ameandaa mema kwa ajili yako. Ameandaa mema kwa ajili ya maisha yako, kwa ajili ya ndoa yako, kwa ajili ya familia yako, kwa ajili ya huduma yako, kwa ajili ya wito wako. Mungu ameandaa mema. Watu wengine wanamuogopa, wanamuogopa shetani. Yaani unamuogopa shetani kweli kweli. Mungu anakusemesha uende hivi, wewe unang'ang'ana hivi, unaogopa maisha. Unaogopa maisha. Unamuogopa shetani, sio kwamba unaogopa maisha. Wewe uelewi. Mungu ni sustainer. Mtoshelevu anaitwa ni Mungu peke yake. Hayuko surprise na kile kitu ambacho amekiweka ndani mwako. Yeye ndiye amekusudia kikae ndani mwako kwa utukufu wake, na kwa utukufu wake anataka kitokee, kizae matunda, kimzalie heshima kwa sababu ya utukufu wake, na wewe unaogopa. Mungu anakuambia fanya hiki, wewe unafanya hiki, fanya kile, wewe unafanya kile, na bado unaitwa mlokole. Haleluya, ngoja niruke niende mahali. Tunapozungumza kwa habari ya kutoa mwili kwa dhabihu, ni tendo la kushughulikia mwili kwenye vipengele vikuu viwili. Ni tendo la kushughulikia mwili kwenye vipengele vikuu viwili. Kipengele cha kwanza ni kutoa mwili uwe dhabihu iliyo hai.
Lakini namba mbili, kugeuzwa kwa kufanywa upya nia. Jamani, Bwana asifiwe. Nimesema tendo la kutoa mwili kufanyika dhabihu, kuna shughuli kuu mbili zinatakiwa zitendeke kwenye maisha yako. Jambo la kwanza ni kutoa mwili wako wewe uwe dhabihu iliyo hai, sio mfu, hai. Kristo alishakufa msalabani, imetosha. Sisi hatufi tena, tunaingia ndani mwake tukiwa hai. Hatuwezi hata kujilipia dhabihu ya kifo sisi. Lakini namba mbili ni kugeuzwa, kufanya upya nia. Maana yake ni kuondoka kwenye maisha ya dhamani ya mwili wako na kuanza kuishi maisha mapya yanayomtaka Kristo juu ya mwili wako. Maana yake nini? Tunarudi kwenye lile andiko la msingi. Ngoja nisilitaje kwanza lile andiko, nitalisoma baadaye. Kutoa miili yetu kama zana za uovu ilishakwisha nyakati zake. Neno la Mungu linataka kutoa miili yetu kama zana za kutimiza kusudi la Mungu kwenye maisha yetu. Sema amina. Lazima uelewe muda wa wewe kuchezewa, kutokuonewa, kuteswa na mapepo, kuteswa na mandoto mabaya, kuteswa na ibilisi, huo umekwisha. Lazima ujue haya ni majira ya Bwana kukusaidia ili mwili wako na kila ulicho nacho kitumike kujenga ufalme wa Mungu. Haleluya. Hapa nilishasema mwanzo, kuna mahali nimezungumza nini maana ya kafara. Nilisema mwanzo, kama ulikuwa unanifuatilia vizuri. Acha niruke hapa niende mahali pengine. Jamani, Bwana asifiwe. Viko vipengele kadhaa ambavyo vimeainishwa kwenye maandiko kwenye kile kitabu cha Warumi sura ile ya 12, ule mstari wa kwanza na wa pili. Kuna vitu kadhaa vimeainishwa na mimi nimevichukua nivilete kwako kimoja baada ya kingine. Biblia inasema tutoe miili yetu kama dhabihu namba moja hai. Dhabihu tumeongea, acha hiyo tuiache pembeni. Hai. Waliookoka wapendwa ni watu wa Mungu walio hai kwa Mungu, kwa kuwa wanaishi katika umoja na Mungu na kwa njia ya Mungu mwenyewe. Kwa nini Mungu anataka wewe ujitoe? Ni kwa sababu umeokoka, wewe ni hai kwake. Lakini ili akutumie, ili yeye awe na mamlaka, ili yeye atembee na wewe, ili yeye aamue na wewe, ili yeye akuongoze, anahitaji mamlaka yako wewe imruhusu yeye kutawala. Sema amina. Sema amina. Jamani, Bwana asifiwe. Hebu naomba Wakorintho wa pili 5:5. 5:15. Hebu acha hilo andiko pastor, tutaenda kusoma maandiko yako mengi sana, muda ushaenda. Acha hilo andiko. Liandike hilo andiko, utasoma mwenyewe kwa wakati wako. Wakorintho wa pili 5:15. Kutoa mwili ni kukubali kuishi kwa ajili ya Kristo, sio kwa ajili yako mwenyewe. Ni kumruhusu Kristo kuamua juu ya maisha yako. Ni kukubali Kristo aamue kwa ajili ya maisha yako, atende kwa ajili ya maisha yako. Hofu na takataka zote piga pembeni, ruhusu Mungu aamue, atende. Hata kama akikwambia wewe nimekuita missionari, nenda kwenye missionari. Bwana anajua na Bwana atakupa neema, atakusaidia. Amekuita, amekwambia nenda kwenye uchungaji, utumishi, nenda usijizuie. Amekuita, amekwambia sasa huu ni wakati wa kuacha hiki na kuanza hiki, nenda. Ni Bwana huyo anajua jinsi ya kukusaidia huko mbele. Uhitaji wewe kushikamana na yale yote ambayo unafikiri ndio yanayokusaidia, hayana msaada kwako kama hayana Mungu ndani mwake. Ruhusu Mungu akuchukue wewe kama dhabihu hai, sio mfu. Dhabihu hai ni ile ambayo imetakaswa, imetengenezwa na imeandaliwa na iko tayari kwa ajili ya Bwana. Haleluya. Tunapozungumza kwa habari ya dhabihu hai, tunatazama sadaka zilizotolewa kama kafara. Kafara ni kutoa kitu chenye thamani kwa ajili ya mwingine, kukitokoa.
Kutoa mwili wako kama dhabihu iliyo hai ni kujitoa wewe mwenyewe kwa ajili yako mwenyewe na Mungu wako. Sio kwa ajili ya mtu mwingine tu, ni kwa ajili yako mwenyewe. Jamani, Bwana asifiwe. Mnyama aliyekuwa anachinjwa yeye anakufa. Sio, unanielewa? Yeye akishakufa hajiokoi tena, anamuokoa mwingine. Na Kristo ndicho alichokifanya. Yeye Kristo alikufa kwa ajili yetu, hakuwa na dhambi. Sio, unanielewa? Watu wa Mungu, Bwana asifiwe. Akisha kufa Kristo akakununua kwa bei ya thamani, anakutaka wewe kama dhabihu iliyo hai. Wewe sio kafara ya kifo, bali Kristo alishamaliza hayo yote. Wewe unakwenda kama dhabihu iliyo hai takatifu ya kumpendeza kwa ajili ya ibada yake. Haleluya! Jamani, Bwana asifiwe. Kujitoa dhabihu iliyo hai ni kitendo cha ibada mbele za Mungu wako. Ni ibada hiyo. Unapojiachilia kwa Bwana ni ibada. Jitoe kwa Bwana na Bwana akusaidie. Namba mbili anasema dhabihu takatifu, neno takatifu. Maana yake ni bila doa, ulishatakaswa ukasafishwa, ukafanywa kiumbe kipya, wewe ni mpya, wewe ni wa Bwana, hauna doa wewe. Maana yake tunapoambiwa jitoe mwili wako kuwa dhabihu hai takatifu, maana yake bila doa, iliyotakasika kwa damu ya Yesu, inapendeza, inavutia, haina mawaa, ina uwezo wa kutumika kwa utakatifu kama chetezo na kile kitu cha thamani ambacho Mungu ameweza kukitumia. Haleluya, haleluya, haleluya. Jamani, Bwana asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe. Lakini pia anasema dhabihu yenye kupendeza. Maanake utoe dhabihu takatifu yenye kupendeza. Chukua maandiko haya yatakusaidia. Kwa nini ya kupendeza? Warumi 15 mstari wa 23, alafu Wakorintho wa kwanza 6:19 hadi 20. Na siku moja nilishakufundisha namna ya kuandika maandiko. Nilikwambia unaanza namba ndio kitabu kinafuata. Ukianza kitabu utaandika kitabu, utaenda kutafutia nyumbani, maana namba zitakuacha. Warumi 15:23 nimesema. Alafu Wakorintho wa kwanza 6:19 hadi 20. Sikiliza. Inawezekanaje sasa? Naomba nimalize hapa. Inawezekanaje kutoa miili yetu kuwa dhabihu hai safi ya kupendeza? Inawezekanaje? Namba moja, chanzo cha mazuri yote kinatengenezwa kwenye moyo wako. Chanzo cha mazuri yote. Ili uwe dhabihu hai takatifu, tengeneza moyo wako. Tengeneza moyo wako. Nisaidie kumwambia jirani yako, tengeneza moyo. Tengeneza moyo. Tengeneza moyo wako. Kile kinachoingia, kile kinachotoka, kinatoka kwenye sebule, kwenye chumba cha siri cha moyo wako, na ndani ya moyo wako ndiko Mungu anakoketi. Na kama umeketisha vitu vingine, jioni ya leo Mungu akusaidie, Mungu akuelekeze, Mungu akufundishe, Mungu akuonyeshe ya kwamba yeye ndiye anayetakiwa akae katika ule moyo. Maana mahali ambapo mambo ya Mungu yanakaa ni moyoni kwako. Tengeneza moyo. Unapotengeneza moyo, unatengeneza kuwa dhabihu iliyo hai takatifu ya kumpendeza Bwana. Kama moyo wako haujakaa sawasawa, nataka nikwambie, hauwezi kumwona Bwana, hauwezi kujitoa mwili ikafanyika dhabihu. Dhabihu yako itaamuliwa na kile ulichobeba ndani ya moyo wako. Biblia inasema linda sana moyo wako kuliko vyote ulindavyo, maana huko ndiko zitokako chemchemi za uzima. Uzima wako unatunzwa moyoni, uzima wako unawekwa moyoni mwako. Ule moyo wako Mungu ndiye anapokaa. Uzima anaitwa ni Mungu. Amua kukaa na Bwana badala ya kukaa na vitu ambavyo vinaondoa Mungu ndani yako. Amua kukaa na Bwana, amua kutembea na Bwana, amua kusikia Bwana anautaka moyo wako. Haleluya, haleluya, haleluya. Tulia na Bwana ndani ya moyo wako. Moyo wako Mwanadamu zinapoamuliwa, mamlaka ya mwanadamu inapoamuliwa, tunza moyo wako kuliko vyote unavyotunza, maana hapo ndipo zinapotoka chemichemi za uzima. Kama zinatoka chemichemi za uzima, maana yake usipotunza zikatoka chemichemi zilizobeba kifo. Ni heri nibebe Yesu kuliko beba vitu vingine. Ni heri nibebe mbingu kuliko kubeba vitu vingine. Tunza moyo wako unapokwenda kujidhabihu kwa Bwana. Nataka nikwambie center point ya kuichunguza sana ni huo moyo wako. Moyo wako ukiwa safi, Bwana anaketi, na Bwana akiketi, mwili wako, maisha yako, utumishi wako utakuwa dhabihu. Simama kwa miguu yako. Yaka baba baba. Ika sana baba. Nataka wote njoo hapa. Hii ni wiki ya kujidhabihu. Njoo mwambie Bwana yale unayoyataka. Yamkini moyo umebeba vitu, umebeba matatizo, umebeba uchungu, umebeba maumivu, umebeba vitu ambavyo vinafanya Bwana asiketi ndani yako. Baba anasema basi toeni miili yenu kuwa dhabihu takatifu, hai ya kumpendeza Bwana. Hiyo ndio ibada ya kweli. Ibada ya kweli inaanzia moyoni mwako. Kama huoni mzigo ndani ya moyo wako wa kumbeba Yesu, hauoni mzigo ndani ya moyo wako wa ibada, hauoni mzigo ndani ya moyo wako ya kupokea mafunuo, hauoni mzigo ndani ya moyo wako wa kusikia sauti ya Bwana, hauoni mzigo ndani ya moyo wako wa kupokea maelekezo kutoka kwa Bwana, hauoni mzigo ndani ya moyo wako wa kubeba wengine kwa ajili ya kuijua kweli, hauoni mzigo ndani ya moyo wako. Karamasaka, hebu fungua kinywa chako, omba. Ninachukia watu wanaokuja mbele wanasubiri kuombewa. Omba mwenyewe, unajijua. Mwambie Bwana, najidhabihu mikononi mwako niweke. Bwana wa majeshi, nimetembea Bwana 2021 kama mtu wa kawaida, sikujidhabihu. Leo najitoa kwako. Mwaka huu Bwana, uwe ni mwaka wangu. Nilibeba mavito ndani ya moyo wangu ambayo hajanisaidia. Leo ibada ninayatua, nayaweka chini. Omba kwa sauti, omba kwa sauti, omba kwa sauti. Acha ulegevu, omba kwa sauti. Ibakayandalababa Rikasakataraba, rikasandarababa, orarabasakata, rabasakarababa, rikosekeyandaraba, rakasakatata, rimasakata. Ninajitoa kwako Bwana, wewe unanijua, unajua maisha yangu, unajua maisha yangu, unajua kuingia na kutoka kwangu, unajua mawazo yangu, unajua nilivyoniweka moyoni, unajua Bwana wa majeshi ninavyokandamiza kuwaza kwangu. Yesu, nakuja kwako Baba, naleta moyo, naleta moyo mahali ambapo chemichemi za uzima zinatoka. Naomba neema, naomba neema, naomba neema. Bwana wa majeshi, najiweka wakfu kwa ajili ya kazi yako, nikileta kundi hili mikononi mwako Bwana, nikileta kundi hili mikononi mwako Bwana. Chunguza mwenyewe, ita mwenyewe, chunguza, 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 chunguza moyo, chunguza moyo, uangalie Bwana yale tuliyoyabeba, yale tuliyoyashikilia, yale ambayo tumeyatunza. Je, Bwana wewe upo ndani yetu ama haupo? Wewe upo moyoni mwetu ama haupo? Inua mikono yako juu kwa Bwana, inua mikono kwa Bwana. Omba wewe mwanamke, omba mwanaume, omba. Nataka kila mmoja aombe, nataka kila mmoja aombe. Mwambie Bwana ninajiweka wakfu, mwambie Bwana ninarudi Kama utaelewa Mungu anasema nini, maisha yako yatakuwa na tija. Kama utaelewa Bwana anasema nini, ukifanya mizaa utakula mizaa yako, ukifanya mizaa utakula mizaa yako. Dhambi ikikulemea utatafuta na dhambi hiyo. Nataka nikwambie, Yesu Kristo anataka ujimimine, anataka ujimwage, anataka ujitoe, anataka ujisaze, anataka uende mzima mzima, anataka uitike, anataka uitike. Anasema ninaleta wito kwangu, ni wito wa kujitoa, ni wito wa kujitoa, ni wito wa kujitoa. Zama kwake, zama kwake, zama kwake, zama kwake, zama kwake, ingia kwake, ingia kwake mzima mzima, ingia kwake. Mwambie Bwana nitoe, Bwana nichukue, Bwana nishughulikie. Tenda yote unayoyajua, tenda yote unayoyataka, gusa yote unayoyatenda. Baba, mara mimi ni chombo chako, ni chombo chako. Niko tayari Bwana, niko tayari Adonai, niko tayari Alikibo, niko tayari Elohim, niko tayari Baba, niko tayari. Wale wanaosema niko tayari, inua moyo, inua moyo. Bwana anaushika, Bwana anaukamata, Bwana anaukamata moyo, Bwana anaukamata moyo, Bwana anakamata moyo, Bwana anakamata moyo, Bwana anakamata moyo. Yakababaraba, yandarababa, yakandaraba, Rikasakaraba, riakasaka, rikakakaka, riambasakata, riambosekeriana, rikasakayabu, riabababasaka. Neema ya Bwana iliyofunuliwa kwako ilileta ukombozi. Neema ya Bwana iliyofunuliwa kwako ilileta upya. Bwana anataka maisha yako yachangwe. Bwana anataka maisha yako yawe thawabu. Bwana anataka maisha yako yawe na tija. Jimimine kwake, jimimine kwake, jimimine kwake, jiachilie kwake, jiachilie kwake. Roho wa Bwana ashike moyo wako, Roho wa Bwana ashike mawazo yako, Roho wa Bwana ashike njia zako, Roho wa Bwana ashike hatua zako, Roho wa Bwana ashike, akamate, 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 yakabababa, yambarababa, rikakarabasaka, yambakandalaba. Baba tunajitoa, Baba tunajitoa kwako, tutoa kama tulivyo, tunajiachilia mikononi mwako. Chukua Bwana nafasi, chukua nafasi Jehova, chukua nafasi Adonai, chukua nafasi. Tumejiwazia wenyewe, tumewaza kwa ajili yetu, tumeogopa kwa ajili yetu, tunaona ugumu kwa ajili yetu, tunaona uwezekano kwa ajili yetu. Yesu Kristo, tunakuja madhabahuni pako Baba, tunajimimina Baba, tunajimimina. Tuchukue Bwana, tuchukue, tuchukue Yesu, maana ndiko kuliko na mema yote. Umeandaa mema kwa ajili yetu. Tukae Bwana, tukae. Rababababa ribasandaraba rakasaka. Ribasakataraba, riambasakataraba, rikasakata. Tengeneza Bwana, tengeneza Mungu, tengeneza Adonai, tengeneza Eliwa, tengeneza Elohim, tengeneza Bwana wa vita. Neema yako Bwana, neema yako Adonai, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Naachilia neema, naachilia kibali, naachilia nguvu mpya, naachilia moyo ulio safi, naachilia chemchemi ya uzima, naachilia nguvu za Roho, naachilia uwezo wa Bwana kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Pokea, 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 pokea. Neema ya Bwana ikushikilie, neema ya Bwana ikushikilie, neema ya Bwana ikushikilie. Moyo wako mweke Yesu, badala ya kuweka dunia na mambo yako yote. Bwana amekugeuza ili ufanyike faraja kwa wengine, ufanyike baraka kwa maisha yako mwenyewe, ufanyike baraka kwa maisha ya kanisa, ufanyike nuru katikati ya wengine. Bwana amekuita wewe, Bwana amebarikia maisha yako. Tembea nuruni mwa Bwana, angaza nuruni mwa Bwana, gusa moyo wa Mungu. Shaka la baba masika. Inua mikono yako juu kila moja. Inua mikono yako juu kila moja. Inua mikono yako juu kila moja. Inua mikono yako juu sana kila moja. Sema maneno haya nyuma yangu. Sema, ee Yesu mwema. Sema, ee Yesu mwema.
Wewe unanijua kuanza kutenda, hakuna lililofichika. Ee Bwana, ninatubu dhambi zangu zote za kimawazo, matendo na machukizo niliyokuchukiza. Ee Bwana, ninatubu, naomba unisamehe, naomba unisamehe, naomba unitakase, naomba unisafishe. Ninaingia 2022 kwa neema yako, nami Bwana ninakuomba sasa, chanua, tenda, gusa maisha yangu, nikuone, nione nuru, nione kuinuliwa, nione badiliko, nione matunda, nione matokeo ya imani yangu, imani ya wokovu, imani ya ugeuko, imani ya ukubwa upya, imani ya kujengwa katika wewe. Ee Yesu, Ee Yesu, ninaita, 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 ingia kwangu, ingia kwangu, miliki, miliki, tawala, tenda ndani yangu, moyo wangu nakupa wewe, kaa, tumia, elekeza, badilisha kila unachotaka. Ee Yesu, naweka wakfu, naweka wakfu mwaka wangu 2022, 2022, natabiria neema yote, nuru yako iangaze, niliyoyatarajia yatokee, niliyokuomba yatokee, yaliyokwama yaachiliwe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ee Bwana, Ee Bwana, Ee Bwana, fufua kazi yako ndani yangu, ibada, ushuhudiaji, utoaji. Bwana wa majeshi, Mungu wa mbingu, Bwana wa mabwana, fufua utakatifu. Bwana wa mabwana, fufua amani. Bwana wa mabwana, fufua ushirika, umoja ndani yangu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Baba napokea, Baba napokea, Jehova napokea. Asante kwa kuwa umeniona, umenitakasa, umenisafisha, umenihurumia, umetenda kwa upya Bwana. Nami Bwana nimeamua ninatembea katika upya wangu kwa jina la Yesu. Hebu mshukuru Bwana kwa kinywa chako. Inua kinywa chako, inua sauti yako. Inua sauti yako, mshukuru Bwana. Inua sauti yako, mshukuru Bwana. Inua sauti yako, mshukuru Bwana. Tunapoendelea kumshukuru Mungu, wakati tunaimba Bwana,
Yaona
Bwana useme nimeingia nyumbani mwa Bwana sijaokoka, namtaka Yesu aniokoe.
kama
Nyosha mkono wako kama mtu namna hiyo yupo. Nyosha mkono wako nikuombee wokovu.
ya mto.
Shaka la baba ramba saka tarabasa. Baba, ninakushukuru, ninakukabidhi watoto wako hawa wa kike na kiume. Neema yako nyingi washike na ukombozi wako ukanene mema. Maisha yao yachanue kweli yako na haki yako ikaumbike ndani mwao. Utukufu mwingi ukiwashikilia, ukiwatenga mbali na kila mwito wa shetani na vita zote zinazoinuka kinyume nao, kuwazuia wasijitoe kwako Bwana, kuwazuia wasiwe dhabihu takatifu hai ya kukupendeza. Asante Mungu kwa ibada hii ya leo, kwa jina la Yesu Kristo. Wanaporudi kwenye viti vyao, neema yako iondoke pamoja nao. Asante Roho Bwana. Amen. Amen.
Nafsi yangu ya kutamani